Jina langu naitwa Abdul Kajumulo, mimi ni meneja mawasiliano hospitali ya CCBRT. Tunashukuru tuko hapa Tegeta Kibo Complex tangu jana mpaka leo. Tunaisha zoezi la upimaji macho kwa wananchi wa Tegeta na maeneo jirani bila malipo. Zoezi hili tunalifanya katika kuadhimisha siku ya afya macho duniani, lakini pia pamoja na kuadhimisha siku ya afya macho duniani, CCBRT mwaka huu tumetimiza miaka 30. Kwa hiyo tunafanya hili zoezi na mazoezi mengine mengi kama sehemu ya kurudisha kwenye jamii. Kwanza nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru Watanzania kwa miaka 30 kuendelea kutuamini. Kwa kweli tumefanya kazi na Watanzania, tumeweza kubadilisha maisha ya Watanzania wengi, na sisi peke yetu tusingeweza kufanya haya yote, lakini tumefanya hii kwa sababu ya wadau mbalimbali ikiwemo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekuwa tukipata msaada mkubwa sana, maelekezo pamoja na miongozo ya namna ya kuweza kufanya kazi. CCBRT mbali na sasa kwamba tunafanya macho, ni hospitali kubwa ya kibingwa. Miaka 30 si ya mchezo. Tunatoa huduma mbalimbali za kibingwa tofauti na macho, lakini pia tuna huduma ya afya ya mama na mtoto ambapo tuna jengo kubwa la mama na mtoto la vitanda takriban 200, na jengo hili lilifunguliwa na Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivi sasa tunatoa huduma za uzazi na mama na mtoto, lakini pia na huduma nyingine za kibingwa katika magonjwa mengine. Kwa hiyo niwashukuru wadau ndani na nje ya nchi ambao wameendelea kutushika mkono kama CCBRT, na tunaahidi kuendelea kuwahudumia kwa kadri ambavyo tutakuwa tunajaliwa inshallah. Na katika kujaribu kurusha kwenye jamii, tunajaribu kupeleka huduma zetu. Tuko Tegeta kwa sababu hapa Tegeta Kibo Complex tumefungua duka kubwa la miwani ambalo tuliona wananchi wa Tanzania wengi wanapata shida kutoka sehemu tofauti tofauti, Bagamoyo na maeneo mengine ya mbali kuja mpaka Msasani. Tutaendelea kufanya hivyo katika mikoa tofauti kadri ambavyo tutaweza kupata uwezeshaji wa rasilimali watu pamoja na fedha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwakaribisha Tegeta Complex kwa ajili ya kupata huduma za vipimo vya miwani pamoja na miwani ambayo leo tumesikia madaktari wakizungumza katika maeneo tofauti tofauti athari za kuvaa miwani bila kuwa na vipimo sahihi. Ukifika dukani kwetu una uwezo wa kupata vipimo vya aina tofauti tofauti na kuweza kuchagua miwani ambayo inakufaa kwa ajili ya afya ya macho yako. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Dr. Jovin Sagale, ni daktari bingwa wa macho wa CCBRT. Kwa ndani ya hizi siku mbili tumekuwa katika kambi hapa Tegeta Kibo, tunafanya uchunguzi wa macho kama kuadhimisha siku ya afya ya macho ambapo duniani huwa inatokea tarehe 10 mwezi wa 10 kila mwaka. Kambi limekuwa likifanyika tangu siku ya jana na siku ya leo ambayo ndo tunahitimisha. Tumekuwa tukipokea na kuona wagonjwa wengi. Miongoni mwa magonjwa ambayo tumekuwa tukikumbana nayo ni magonjwa ya allergy ambayo yamekuwa yakiwakumba watu wengi. Kuna magonjwa ya vinyama vinavyotea kwenye macho, kwa kitaalamu tunaita pterygium. Kuna maambukizi ya macho kwa baadhi ya watu. Kuna matatizo ya kimiwani yanayokumba wengi watu ambao wana miaka 40 na kuendelea, miwani kwa ajili ya kuona karibu. Na magonjwa ambayo yanatokana na kisukari, mtoto wa macho kwa baadhi ya watu. Dhima ya wiki ya afya ya macho wiki hii imejikita katika kusisitiza afya ya macho kwa watoto, kwamba watoto wapende macho yao. Na sisi pale CCBRT tuna kliniki ya watoto ambayo tuna madaktari bingwa wawili waliobobea katika afya ya macho ya watoto. Tunapokea na kuona watoto wenye matatizo mbalimbali, tukiwapa matibabu, ikimaanisha kwamba consultation, vipimo mbalimbali pamoja na upasuaji wowote kama kutakuwa kuna uhitaji huo. Tunachosisitiza ndani ya wiki hii kuhusu dhima hii ya afya ya macho kwa watoto ni kwamba wazazi inabidi wahakikishe watoto wanachunguzwa au wanapewa tiba ya macho kama kutakuwa kuna uhitaji huo. Kingine ni kutowapa watoto muda mrefu kukaa na vifaa vya kielektroniki, nikimaanisha runinga, tablet au simu. Kingine kama kuna wekundu au uchafu wowote wa macho mtoto anaokuwa nao, ni muhimu uje upatiwe tiba kwa wataalamu bingwa wa macho. Watoto pia kuepuka michezo hatarishi, nikimaanisha wasichezee chelewa au peni wanavyokuwa maeneo ya shuleni au wakiwa katika michezo na wenzao. Yeah.
Damian Pratu. Niko hapa kwenye huduma ya matibabu ya macho. Nimesikia kwenye redio jana. Nimetoka Msumbiji, mkoa wa Cabo Delgado. Kwa kuja hapa, nilikuja kumtazama mtoto wangu. Nilimzaa mtoto hapa.
Mwaka na 85 nilikuwa enzi hizo nikifanya kazi ubalozi wa Msumbiji. 85 ndio nikahamishwa nyumbani. Sasa nikawa nabaki kutembelea mtoto wangu, lakini kwa sasa hivi nikisha staafu, ni mstaafu serikalini.
Labda kwa
Daktari, kwa kweli nashukuru kwa huduma ambapo nimepewa hapa, ingawa Kiswahili kidogo ni kiboma, lakini nasikika tu. Naona nashukuru sana kwa safari yangu kwa kuja huku kuangalia mtoto wangu na ndugu zangu wengine. Jana ndio nimesikia tangazo kwenye redio ya kueleza kama kuna wanatimiza miaka ya wabovu. Sasa mimi kwa vile safari hii ilikuwa nije nimwangalie mtoto wangu na kwenda hospitali kushughulikiwa na maradhi haya ya macho.
Ema Pascal alinipigia simu mume wangu, alipita hapa akaona CCBRT wanatoa huduma hapa, akanipigia simu njoo, nikaja, ndio nimekuja kupewa huduma hii, lakini ninavyoona ni huduma nzuri na ni bei rahisi, na wasi watu wote waweze kufika hapa. Vipimo ni bure, yani ni vitu rahisi sana. Kwa hiyo watu wote wa Tegeta na maeneo ya karibu waweze kufika